Masanja Television, we do gospel.
Yes, asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kuifuatilia Masanja Television. Leo tuko Kilimanjaro, sehemu fulani hivi inaitwa Same, na moja kati ya watu ambao nakudondoshia exclusive nipo na Smart Boy. Kuna vitu baadhi nimeviona hapo akihudumu, nikaona niongee nao mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana za uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Hii style yenu mmeanzaje anzaje hii style hii ya kijeshi?
Yaani ni ufunuo kutoka mbinguni. Tulikuwa Kahama, Mungu akatufunulia madhabahuni pale. Kesho yake leo ilikuwa Jumamosi, tukaipiga, ilikuwa pata shika pata shingo tukuchanika. Maana yake msafara ulianzia sokoni, ukapita stendi, ukapita mtaa hadi mtaa. Kwa kweli tulimuona Mungu katika haya mafunuo, watu walimiminika sana, mkutano ulijaa sana.
Naona usafiri, mtazamaji wa Masanja Television, angalia usafiri waliotumia kuingia wakati wanaenda kuhudumu, yani kuimba, usafiri wangu unavyoona. Unaizungumziaje siku ya leo ukiwepo hapa?
Naizungumzia siku ya leo ni nzuri kabisa kwa sababu ninayo furaha kubwa. Nakumbuka tarehe kama ya leo, na ndio tarehe ambayo niliokokea. Na tuliokokea kwenye tulikuwa tunaimba miziki ya vigodoro na rafiki yangu Smart Boy. Mimi ni MC Masatu, lakini rafiki yangu anza kwenye miziki ya vigodoro. Kwa hiyo siku ya leo nina furaha kubwa tukimtumikia Mungu, maana ametutoa mbali.
Okay, naona perform yenu ya nyimbo watu wanaziitikia kwa kikubwa sana. Ni mara yenu ya ngapi kuja hapa Same?
Same tumekanyaga mara nyingi sana, lakini sio Same hii. Hii ni sehemu inaitwa Ndungu, ni mara ya kwanza tumeshakanyaga sasa hivi na tumepata kibali kikubwa sana. Kama unavyoona watu wamejaa kwenye mkutano na watu wamepokea nyimbo zetu, wanazipenda kwa kweli. Na hii tulioingia leo ni surprise kubwa sana tuliowafanyia watu. Kwa kweli imekuwa surprise kubwa sana kama unavyoona ndugu mtangazaji mwenyewe wa Masanja TV.
Hii style yenu ambayo mnaitumia, mmekuwa mkitumia sehemu tofauti tofauti au mnaangalia tu sehemu gani tutumie?
Bwana, haya ni mafunuo. Mungu akituambia hapa tutoe, tunatoa. Mungu akituambia hapa tunyamaze, tunanyamaza kimya, tunapiga zingine, kwa sababu tuna mafunuo mbalimbali. Mungu anatufunulia mengi, tunaye mengi zaidi.
Katika style yenu ambayo mnaitumia haijawahi kuwa cost hivi?
Kutukosti na tukosti kwa sababu kwa mfano kama usafiri ambao unauona tumeuandaa, tumeukodi kwa sababu ya utukufu wa Mungu Baba. Lengo na makusudi kukodi usafiri ama masurprise na pikipiki ni kuwavuta watu kwa Yesu, wampokee Yesu. Au vipi ndugu mtangazaji? Kwa hiyo tunafanya vitu vyote hivi kwa utukufu wa Mungu Baba.
Sarakasi mixer.
Yaani humo zinapigwa zote kwa sababu yani Yesu ni zaidi ya yote. Kwa hiyo yani kwa Yesu mambo raha. Vijana mimi nataka niwaambie, humu kuna masarakasi, kuna mabreka. Kama ulikuwa unaona mimi nilikuwa napiga masheka, sisi unajua. Kule mimi nilikuwa na shake sana. Sasa huko nimekuja ni zaidi. Yesu unajua ni zaidi ya vyote. Huku tuna raha, tunapata raha. Kama unavyoona usafiri umegharimu hela nyingi. Huu peke yake 50,000 peke yake huu kugharimu tukodisha.
Okay.
Bado mabodaboda. Yaani ni tumechukua sana bodaboda zote karibia zote yani tumekuja hapo.
Okay, nyimbo yenu naona ina dakika nyingi sana. Kawaida watu wanaoga nyimbo chache, dakika 3 ngapi? Yenu inakuwa ndefu. Imekuwa ndefu kwa sababu ya vitu ambavyo mnavifanya au inakuwaje?
Kwanza.
Yeah, imekuwa ndefu kwa sababu mafunuo kama hivi tutengeneze kitu kinaitwa mega. Lakini nyimbo kama nyimbo na dakika 6, lakini tumeongeza na ving'ola vya polisi kuashiria kupeleka ule ujumbe ili uweze kufika masikioni mwa watu.
Mna neno gani la kuambia watazamaji wa Masanja Television?
Tunachowaambia wa ndugu watazamaji ambao mnaangalia television ya Masanja TV kwamba kwa Yesu kuna kila kitu. Yaani acheni kubabaikia show nyingine. Show za Yesu ndio zimeenda shule. Kila kitu kipo. Kama ni utajiri tunao. Tuna maduka ya suti na rafiki yangu Smart Boy Kariakoo. Kwa hiyo Mungu ametuinua. Ukiingia kwa Yesu unakuwa tajiri, unakuwa bilionea, maana Yesu ndio kila kitu. Kwa hiyo vijana wenzangu, acheni kuteseka na madawa ya kulevya na bange, njooni kwa Yesu.
Okay, asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kuifuatilia Masanja Television. Langu jina ni Temesha. Asante.
Masanja Television, we do gospel.